Niko na kijana mkubwa, ndio aliua mtoto dada yake, aliua mtoto mdogo, na nimeshangaa sababu mama yake ndio alituma mtoto hiyo mtoto mdogo akuje kudai yeye shilingi 200. Sasa ndio akanyonga kwa ndani, akakata shingo na akaua. Na nimeshangaa, naomba serikali unisaidie sababu hii vijana naona kitu ndio nafanya atumie nguvu ni bangi.
Hii vijana inapanda bangi na navuta bangi, hasa kina chief, tunaomba tena asaidie pande ya Bimbiniet kwa sababu hii maneno ni kama iko na kikundi mingi, kwa sababu iko wakati tulinyang'anya pete ilikuwa kwa mkono yao tukachoma, lakini si tulikuwa tunafikiria hiyo kazi imepotea, lakini ni kama inaendelea.
Lakini tena tumeweza kupata kwa nyumba yake ambayo anakaa vitu ambao tunaweza sema kijana anaabudu mashetani. Saa hii tunalia, tunalilia serikali atuangalie, kwa sababu watoto saa hii wanaogopa kutembea.
Ni maneno ambayo amefanyika hatujawahi sikia kabisa. So hiyo maneno ni mbaya sana, na hiyo kijana amepotea, hatujui yako wapi saa hii. Tunaona bangi imekuwa mingi sana, na tunaomba serikali mkuje mkabiliane na hiyo mambo ya bangi.
Tulishangaa sana kusikia sauti ya watu wakipiga nduru kwamba mtoto ameuliwa, na tukakuja kushuhudia kweli huyo kijana alifanya hicho kitendo na alifungia ndani. Baada ya kuua huyo mtoto alifunga ndani na akawacha taa ikiwaka na akatoroka. Na nilisikia kwamba watu wengine wakisema kwamba alionekana akitoroka kuelekea upande wa Mulot. Sasa tumeweka kwa mtandao na tunashukuru wananchi ambao wamekuja pamoja tujaribu kutafuta yeye. Huyo kijana tena amepanda bangi. Kuna siku nyingine tuliombea msamaha, tulikuja hapa kunyolea nywele. Ni kama ameingia mambo ya mashetani.
Tunashangaa kwa sababu mtoto ile tu, alikuwa anatembea jana, tulipata ameuliwa na kijana. Tumeshangaa sana kwa sababu ya dawa ya kulevya ya watoto imejaa area hii. Tunaomba serikali achukue hatua kwa wale wanauza bangi. Sisi wa community tunasema watu tukishika mtu tukiweka cell, hatutaki kurudi tena.
Today the suspect has been arrested and is in our custody. Is being prepared and he will be arraigned in court to answer the charges by Monday. So what I can tell the parents, let them take care of the children in this festive season, because you never know if it's a brother is killing a sister, then as the parent they should be responsible for taking care and custody of the children in this festive season. And even to the neighbors, we should be one another's keeper. We should not leave the responsibility to the parents alone. If we see something is going bad, we should inform even the police, because this is act, it is an act that is we can't even say, because if a brother killing a sister, maybe is involved in some cult sort of, or is an addict of some hard drugs. But that one we'll know later, because the interrogation is going on. We'll know what really transpired. But what I can tell the parents, let them take care of the children. Even sending the child to where a child, where somebody's characters is not all that good, they should take care. Thank you.